Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na hofu zaidi kutokana na idadi ya wahudumu wa afya walioathirika na virusi vya corona, wahudumu hao wakitaka maslahi yao yashughulikiwe ipasavyo. Maryanne Nyambura amezungumza na wahudumu wawili walioambukizwa virusi vya corona wakiwa kazini.
Miezi 9 baada ya virusi vya corona kusambaa nchini, Wizara ya Afya imetaja mwezi Novemba kuwa wenye maambukizi ya juu zaidi. Wahudumu wa afya pia hawajasazwa, kwani zaidi ya 2,000 wameambukizwa na zaidi ya 30 wakifariki. Kwa Joseph Njehia, muuguzi katika kitengo cha kuhudumia wagonjwa wa macho kwenye hospitali ya Nakuru Level 5, mwezi uliopita ulikuwa na changamoto si haba baada ya kupatikana na corona, familia yake ikiwa hatarini.
For any condition, when it is disclosed to you that you are suffering from this, it is very traumatizing. My first worry was my daughter. We have gotten this daughter after 15 years of marriage.
Kwa siku 6 alizokuwa amelazwa hospitalini, Joseph alikuwa na dalili tofauti na kisha kuruhusiwa kurejea nyumbani kuendelea na matibabu.
Ni bayana kuwa vita dhidi ya maradhi ya COVID-19 bado vinaendelea nchini, na kwa wahudumu wa afya kama Joseph Njihia, kupatikana na maradhi haya kumewaacha wakiwa na makovu kutokana na unyanyapaa.
Neighborhood is chaos. They can't come here. Even we can't borrow anything. And funny enough, those who are really fearing to meet with us, you find them outside there. They are not even wearing masks.
Stephen Kibuku ambaye ni daktari wa kibinafsi mjini Nakuru pia anafahamu fika madhila ambayo madaktari wanapitia katika vita hivi. Miezi ya Julai na Agosti ikiwa yenye changamoto kwa familia yake baada ya mkewe pia kulazwa.
Into self-isolation. Unfortunately for her, the situation was that we have a small baby who is lactating. The baby is breastfeeding. The baby is 12 months old. So it became difficult to separate mother and child.
Licha ya vyama vya wahudumu wa afya nchini kulalama kuhusu ukosefu wa bima ya afya kwa madaktari, kaunti ya Nakuru imetenga hospitali ya Annex kuwahudumia wahudumu wa afya bila gharama.
Luckily, we have not lost any health worker in Nakuru County to COVID, but we have admitted many and discharged many.
Kwa sasa wito wa wahudumu hawa wa afya ni kila Mkenya awe makini. Maryanne Nyambura, Runinga ya Citizen.